Wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu wanaopenda kufuatilia makala yangu kila tunapotoa, nawakaribisha kwenye makala haya ya leo ambayo tutazungumza mambo muhimu sana kuhusu halmashauri ya bandari za Kenya. Karibuni, na naanza kwa kuamkua nyote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ama unaweza kusema amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Katika kupekua pekua kwangu, katika kutafiti masuala ya bandari, kuna mambo ambayo nimegundua na hayapendezi. Lakini mambo haya najiuliza mimi, kwa nini nayaona peke yangu? Na nina kipindi cha redio kwenye idhaa maarufu sana, mashuhuri sana eneo la Pwani, kinaitwa Sauti ya Pwani. Idhaa hii huwa kila siku ya Jumamosi saa 12 alfajiri hadi saa 4 asubuhi tunajadili mambo tofauti kuhusu jamii na kutaarifishana mambo kadha wa kadha ambayo ni muhimu sana jamii kwa jumla wayajue. Wiki iliyopita Jumamosi na Jumapili nilikuwa nazungumza kuhusu halmashauri ya bandari ya Kilindini. Na wewe naomba kwa hisani yako, kama ilivyo kawaida, kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima, usikubali ninayosema. Tulia kwa makini, fuatilia makala haya, alafu uangalie, je, ushahidi huu kwa nini anayeujua ni huyu Stambuli peke yake? Kuanzia mwaka 1997, kisha kuna ushahidi wa mwaka 2017, 2018, kuna ushahidi wa mwaka 2018, 2019, alafu kuna ushahidi wa namna gani mashirika ya umma, watu wa kabila moja wanavyoweza kuchukua mamlaka na wafanye watakavyo. Kuna ushahidi pia wa watu wa kaunti tofauti ambavyo hawafuati kanuni zilizowekwa kikatiba na kanuni zilizoko aidha kitaifa ama ulimwengu mzima kwa jumla. Kumbuka tu leo na kuchokoza fikra zako na kuonjesha uhondo ambao hakuna anayekukwambia. Mimi nakwambia kwa sababu nataka utaarifike. Nataka uwe ni mtu ambaye unatumia akili yako kufikiri, si moyo. Usitumie hisia kama fikra yako. Tumia akili, halafu yale ambayo yanakuafiki, yale ambayo unakubaliana nao baada ya kuona ushahidi, hayo hebu yatafakari, uyachukulie msimamo, tuangalie tunaweza kusonga mbele vipi. Ushahidi ulioko unasikitisha sana, lakini nataka wewe na mimi tujiulize, je, magavana kwenye kaunti zote sita hawayajui haya? Hawasomi Auditor General's Report, yani ripoti ya mhasibu mkuu wa mapato na matumizi ya fedha za serikali ya Kenya? Je, maseneta wote wa kaunti sita pwani hawajui haya? Je, wabunge waliochaguliwa na walioteuliwa tu? Je, maseneta walioteuliwa tu? Je, MCA? Lakini ukiacha wanasiasa kando kwa kuchelea yale wanaofuata aidha ya mtu binafsi au chama alichomo, je, haya mashirika yasiyo ya kiserikali yanayojidai kwamba ni watetezi wa haki za binadamu hawajui kwamba pesa zinafujwa na ufisadi uko hali ya juu kwenye halmashauri ya bandari nchini Kenya? Haya kwa leo, kama nilivyokuambia, ni kionjo. Makala yakija yale kamili, hutoamini utakayoyaona mule. Jisajili ukurasa wa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, mweleze mwenzio ili yasimpite. Na hapa hakuna mambo ya barazani wala maskani wala babu yangu na nyanyangu aliniambia. Linalosemwa linathibitishwa. Kukubali na kutokubali ni khiari yako. Tukutane kwenye makala kamili. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.